Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiandaa sera nzuri za uwekezaji ambazo zimekuwa zikihamasisha na kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza.
Kwa kweli sasa hivi kumekuwa na unafuu mkubwa ukilinganisha na kipindi kile cha nyuma au mfumo ule uliokuwepo nyuma. Serikali baada ya kukaa na kuona kwa nini wawekezaji wanakuja, wanasumbuka, wanakuja na pesa zao nyingi tu, wanataka kuwekeza, lakini utaratibu wa uwekezaji ni mgumu. Basi imeona ni vizuri kuweka one stop center ambayo itakuwa inarahisisha kwa mwekezaji. Kwa hiyo mara tu anapokuja mwekezaji anaenda kwenye ofisi moja ambayo ni ZIPA, anaenda pale anawakuta watu wa immigration wapo pale, watu wa commission ya utalii wapo, watu wa registration, kila kitu kiko pale. Badala ya mzunguko mkubwa kwenda ofisi hii sijui iko Mji Mkongwe, nyingine iko airport, nyingine iko sijui Kinazini, anaikuta huduma zote zile zinapatikana kwenye ofisi moja ambayo ni ZIPA. Kwa hiyo imerahisisha sasa hivi.
Serikali imerahisisha uwekezaji kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na ukitofautisha na zamani. Kwa sasa hivi serikali imerahisisha kwenye upande wa upatikanaji wa leseni za sehemu husika na vibali tofauti tofauti, pia masuala ya maji pamoja na umeme. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa hilo.
Serikali imejitahidi sana, tuipongeze serikali, imejitahidi kwa kweli. Na sasa hivi usumbufu wa maji naona tatizo limeondoka. Tunapata maji kama kawaida. Inatokezea, kukitokezea hitilafu ndogo ndogo ya kuna kuweko na usumbufu, lakini mara nyingi sasa hivi maji yanapatikana, hayana shida.
Sera hizo zimekuwa zikileta faida za kukuza uchumi wa Zanzibar, kutoa fursa za ajira kwa vijana ambao wanaishi karibu na miradi inayowekezwa.
Katika sekta ya utalii tumenufaika na vitu vingi. Kitu cha mwanzo tumeweza kupata ajira. Ajira kwa wingi sana, vijana wengi tumeajiriwa katika sekta hii ya utalii. Kitu cha pili tumepata ikiwemo hiyo ajira, vile vile tumeweza kuimarisha maisha yetu kwa kujenga, tumeweza kujenga nyumba za kuishi. Vile vile tunasomesha watoto kupitia sekta hii. Vile vile tunahudumia familia zetu kupitia sekta hii. Vile vile tunajimudu au tunamudu kuendesha maisha yetu kupitia sekta hii ya utalii. Kwa hiyo imetupa ajira nyingi na tumepata faida nyingi. Kikubwa tunaiomba serikali iweze kutuboreshea na iweze kutuangalia katika sekta hii kama sekta nyingine ambazo ni muhimili mkubwa katika taifa hili katika kujenga uchumi na kutoa ajira kwa wingi. Kwa hiyo watuboreshee angalau na sisi tuwe tunaweza kupata maslahi yaliyokuwa mazuri.
Kwa kweli jinsi kadiri ya wawekezaji wanavyowekeza kwa wingi na ajira ndio zinazaliwa kwa wingi. Kwa hiyo hapa pia tunashukuru serikali kufungua milango ya uwekezaji, kwa wakija kwa wingi na watu watapata kazi wengi na maisha yao yatakuwa.
Nufaika kwenye uwekezaji kupitia swala la ajira. Vijana wengi tunapata ajira kupitia uwekezaji. Pia kwenye ajira hizo tunafaidika kwenye masuala ya kujinufaisha kwenye mambo mbalimbali kama kusaidia wazazi kupata fedha za hapa na pale, na maisha yanaendelea.
Uwekezaji wa hoteli Zanzibar si tu kwamba umeleta ajira, bali pia umefungua milango ya biashara kwa wazawa wanaouza bidhaa za vyakula. Na hii ni ishara nzuri ya jinsi inavyochochea maendeleo endelevu ya jamii za wenyeji.
Tunalipa pesa, tunalipa mwisho wa mwezi kule hoteli tulikupeleka, lakini hata hivyo faida yake inakuwa kubwa. Na kwa hapa tunapouza tunapata buku buku mbili, lakini siku zinaenda vizuri, tunashukuru Mungu kwa kazi zetu za seafood. Kifupi, kwa hiyo hii kazi ni mzuri tu kwa hoteli na kwa hapa. Kifupi inatufaidisha kila kitu. Mahitaji yanaenda vizuri home, yaani na mazingira mengine ya fresh tu.
Faida inayo kwa sisi wazawa, kwa maana kwamba Pesa unapata kipato kizuri, lakini je, inakuwaje kuwaje labda yani mpaka unapata kipato kizuri yani? Wale kule hoteli wana achievement zao, kwa maana kwamba wanapata maoda mengi, labda hoteli unakuja zako town, mabosi wamekupa kazi, unapopewa hesabu za vitu, wewe unakuja sokoni kusupply yani. Kwa maana kwamba unaenda kwa watu ambao tayari umeshazoea, unapapatua vitu, unachukua mizigo, bidhaa, unapakia na kwenda shamba. Kwa sisi wazawa tunapata hela nzuri tu.